Mada iliyopo hewani mezani ni kindumbwendumbwe hiki wanasema cha suna hii watu wamechukua, yani ipo upande mmoja tu kwamba mwanaume yeye akioa mwanamke mwenye umri mdogo
Babu wa miaka 60 akiwa msichana mwenye miaka 18 si shida, lakini mama mwenye miaka 40 akiolewa na kijana wa miaka 20, matusi.
ni sawa.
Sasa ni suna ya nani hii?
Naam, kabisa kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi samiul alim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi nabiyil karim wa ala ashabihi wa alihi wa atba'ihi ajma'in. Leo mpendwa msikilizaji, tunageukia mada, tunageuza upande wa pili wa shilingi. Leo tunaomba mchango wako, tushirikiane kimawazo kuhusiana na mambo ya kina baba, mambo ya wanaume. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 25, kijana mbichi kabisa, kijana Shafiq, alioa mama wa miaka 40.
Sallallahu alaihi wasallam. Kijana barobaro. Ndio.
Manake ni mama mtu mzima ambaye angeweza takuwa umri wa mama yake, sawa na kawaida ya Waarabu wanazaa akiwa na miaka 13, 14.
Naam.
Kwa hiyo miaka 15 ni mtu ambaye angeweza kumzaa.
Ndio.
Kwa maana hii basi, hii ni sunna, maisha ya Mtume yote sallallahu alaihi wasallam, mambo aliyoyafanya hakuna, hata kama kabla hajapewa utume hakukuwa na tabia mbovu kwake yeye, hakuwa na jambo ambalo amelifanya baadaye kwenye Uislamu likaambiwa ili halikufaa.
Naam. Sawa. Naam.
Lakini pia hata kama hiyo haitoshi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume akafiwa na mke wake kipenzi Bibi Khadijatul Kubra, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka kama 45 au 46, kama 45 hivi, akafiwa na mke wake na akenda kuoa tena mama mwingine mtu mzima, Hadhrat Sauda binti Zamaa radhiallahu anha, ambaye aliolewa akiwa na umri wa miaka kama 53 hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kwa hiyo alimzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 6-7.
Naam.
Bibi Aisha radhiallahu anha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ufunuo maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Bi Aisha kwa ajili ya kumpa ilmu, ili kupitia Bibi Aisha watu wapate kuelimika, katika wanawake waweze kuelimishwa kirahisi kwa Uislamu, kwa sababu ingekuwa vigumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifungia mahala na wake za watu.
Radhiallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Sawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile inaitwa yeye mwenyewe asingejisikia vizuri na asingekuwa na uhuru na hilo.
Ndio. Naam.
Na pia kuna baadhi ya mambo na maswali wanawake angeshindwa kumuuliza, kwa hiyo kwa sababu si mwanajinsia mwenzao. Kwa hiyo Allah alimpa huo mwongozo kwamba amuoe binti mdogo aweze kumfundisha akiwa mdogo, ili aje kuwa kufundisha akina mama. Na kwa kuwa angeishi muda mrefu, angeweza kuwa na muda mrefu sana wa kufundisha hata baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo tulivyoona juu ya Bibi Aisha, aliishi muda mrefu sana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Bibi mwingine mdogo aliyemuoa na umri mdogo ni Hadhrat Hafsa binti Umar radhiallahu anha.
Naam.
Hafsa binti Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa sababu maalum.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hafsa binti Umar alichumbiwa na mwanamume fulani, Hadhrat Khanis ibn Huthafa Ash-Shahmi, ambaye alijiunga na Uislamu kupitia Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu.
Ibn Abbas. Naam. Naam. Radhiallahu.
Sasa huyu alifariki wakati walipokwenda hijra ya kwanza ile ya Abyssinia, Ethiopia. Kwa hiyo walipoenda kule, katika wale watu waliorudi walipoambiwa kwamba bwana, huku Makureshi wameshakubaliana, wasi wamesilimu na nini, kwa hiyo kuna amani baada ya kile kisa cha surati Najm.
Ambacho maarufu kwamba kuna aya iliteremka na makafiri wote wakasilimu, wakasujudu.
Wakasujudu.
Baadhi ya watu wakasema kwamba makafiri wote wamesujudu, wamesilimu. Mambo haya ya uzushi uzushi. Kwa hiyo habari zilipofika kule Ethiopia, baadhi ya maswahaba wakarudi.
Wakarudi.
Waliporudi ikawa hali ni ngumu sana, kumbe ilikuwa ile habari si ya ukweli. Baadhi yao waliamua sasa kwenda Madina sawa na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Hadhrat Khanis bin Huthafa akafariki dunia. Alipofariki dunia, Ibn Khattab akawa anatafuta wa kumuoa binti yake. Sasa Hafsa alikuwa baada ya kufiwa na mumewe kwanza, alikuwa hatoki nje, alikuwa anakaa ndani tu mpaka hali yake inawezekana ingekuwa mbaya.
Naam.
Kwa hiyo Hadhrat Umar akaamua kumwendea Abubakar radhiallahu anhu na kumwambia, bwana, mimi binti yangu ule kwa kweli atachanganyikiwa, kwa hiyo naomba unistiri ndugu yako. Lakini Abubakar akasema, bwana hapana, mimi hakutoa jibu lolote. Sasa akamwendea Uthmani pia, unaona, akaambia bwana, naye akamweleza, naye akatoa jibu lile lile kwamba mimi bwana kwa kweli hapana. Sasa Hadhrat Umar akawa amechanganyikiwa sana, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshtakia kwamba bwana, mimi ndio udugu gani? Mimi binti yangu yule amefiwa na mume wake, na sasa mimi bwana nimemwambia Hadhrat Abubakari amegoma, nimemwambia Hadhrat Uthmani amegoma, sijui nafanyaje mimi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapa alipo neno, huyu mama na binti kweli angeweza kuchanganyikiwa kwa sababu alikuwa na miaka kama 22, 23 wakati ule.
Naam.
Na ni wakati ambao sasa mwanamke akifiwa wakati ni kwanza, fikiria mwanamke wa kawaida tu hapa akifiwa miaka hiyo kwamba kaolewa amekaa muda mfupi na ndoa, alafu anaanza kuhisi mambo mengi sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapa kuna haja ya kuokoa maisha ya huyu binti na hali yake ya kisaikolojia. Ndipo akamwambia Hadhrat Umar kwamba basi Hafsa atapata mume bora kuliko Uthman, na Uthman atapata mke bora kuliko Aisha. Kwa hiyo baadaye ndipo Uthmani, maana wakati wa Uthmani naye alifiwa na mke wake wa kwanza yule ambaye alimuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hiyo Uthmani akapewa mke wa pili, mtoto wa pili wa binti wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye Hadhrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bibi Hafsa. Kwa hiyo ndoa ilikuwa rasmi kwa ajili ya kuokoa hali. Na mwanamke mwingine ambaye aliolewa bado kijana kidogo alikuwa ni yule Hadhrat Maria Qibtiya radhiallahu anha, na huyu aliolewa kwa sababu aliletwa kama dhamana kutoka kwa mfalme Muqawqis wa Misri. Kwa hiyo kuonyesha ile heshima alipokea hiyo amana na akamuoa. Lakini wanawake wengine akina Hadhrat Zainabu binti Jahsh, akina Siyunani, wote walikuwa ni watu wazima, akina Zainabu binti Khuzaima, wote walikuwa ni watu wazima waliolewa ndoa moja mbili, wengine wamefiwa na waume zao, wengine wazee. Lakini sunna hii maana tumeona katika wake tisa, au tuseme Mtume sasa wake tisa alioishi nao, si ndio? Ni wake wangapi hao? Watatu tumewapata ambao walikuwa na umri mdogo, Aisha, Hafsa na Maria Qibtiya ndo walikuwa na umri mdogo, lakini wengine walikuwa ni watu wazima.
Mdogo lakini Hafsa na Maria Qibtiya radhiallahu anhu. Tena katika hao pamoja na umri huo kwamba ni mdogo, bado naweza kusema wawili ndio ambao labda walikuwa hawajapata kuolewa,
Tuseme ni wawili, yule Maria Qibtiya na huyu Hadhrat Aisha.
Maria Qibtiya na Hazrat Aisha radhiallahu anha.
Lakini hata huyu Bi Hafsa tayari alishaolewa.
Tayari ashaolewa, ambaye pia kwenye huko tunakoendea hii ina ni neno
Inalo neno hili. Sasa leo hii sisi Waislamu wa kiume imekuwa suna yetu, suna tunayoiona halali na ya maana zaidi ni mzee kuoa msichana.
Na Sasa
Hiyo ndio watu hawashangai, sunna bwana. Tena kigezo chao Mtume alimuoa Bibi Aisha, lakini Mtume alimuoa Bibi Khadijatul Kubra radhiallahu anha.
naam, radhiallahu anhu. Naam,
Mtume alimuoa Hazrat Sauda binti Zamaa.
ala
Mtume alimuoa Zainabu binti Jahashi.
naam,
Je, Suna ipi imefanywa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Leo hii akitokea kijana akaoa mzee, basi maneno mtaani yatakuwa mengi. Tena hii mpaka akina mama watasema mtoto huyu kujikuza, maneno mambo gani hayo, umejizeesha bure na kadhalika. Ila mtoto wa kike kuolewa na mzee hajajizeesha, lakini kijana wa kiume mwenye miaka 20, 25 akatafuta jimama lenye miaka 50, kwa sababu ya uchamungu wa mama yule, kwa sababu ya utulivu wa mama yule, akaamua kufunga naye ndoa, huyu anakuwa kituko mtaani.
Sasa.
Sasa tunaulizana, kulikoni wanaume Waislamu, kulikoni na wanawake Waislamu nani?
Naam.
Maanake nao mnachangia, mnasema hata kaka yako ukiona anataka kuoa, wewe usituletee wazee hapa, lile litakupatia nini lile, na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii pia tunaomba mchango wa msikilizaji wetu ili tuweze kukagua kwa pamoja.
Mchango wako.
Hii tunafanya kwa sunna hasa au kuna ajenda nyingine? Maana mtu anajificha kwenye sunna, kwa sababu hata kwenye mitara sunna ni sunna, kuoa ndoa ya mitara ni sunna, lakini hatuoni mtu akiwa kapuku akakurupuka kwenda kuoa mke, kuongeza mke.
Kumbe ndio. Kwa Sasa.
Lakini mambo yakishakuwa safi sasa, ana gari, ana maisha mazuri, kama kazini ana cheo, ndio anasema bwana, mimi nataka kufanya mathna bwana. Wapo kuna swahiba wangu mmoja zamani wakati alikuwa kapuku tu, hana kazi ya maana inayoeleweka, alikuwa na mke wake mmoja, wanaenda wanashughulika, wanasaidiana, mama anapika mandazi, bwana sio anatembeza hiki na kile. Lakini baadaye yule bwana akapata kazi serikalini, pata cheo na nini. Basi akakuja ananiambia, bwana, mimi inshallah nataka kuongeza mke. Mama yule kidogo alipoonyesha sura ya kuna nini, ambia usiniletee mambo, utakuletea mambo ya kishirikina hapa. Mimi ni Muislamu, lazima nifuate sunna na nini. Sasa baada ya kuoa na nini, siku moja amekaa na wanazii wale wenzake ambao hawana wake wawili. Sema, unajua haiwezekani watu wazima kama sisi lazima tuwe na nani bwana, tuongeze mitara na nini. Basi sasa mmoja akasema, bwana, unajua hiyo mambo yanataka nafasi. Nafasi gani bwana? Wewe ni kushindwa uadilifu. Unakubali wewe kuambiwa kwamba si mwadilifu na nini? Sasa mimi nikamuuliza tu, mheshimiwa, mbona wakati ule unauzauza karanga na nini ukuoa mke, hiyo sunna umeijua leo? Wakati ule ulikuwa si Muislamu. Unasemaje? Nikamwambia, umeelewa wewe. Mimi maisha yako wewe nayajua. Wewe wakati ule unaombaomba nauli kwenda mjini, unamwomba mtu akukopeshe 15,000 ukanunue karanga ukaange ukatembeze. Ukuwa na wazo la mke wa pili. Lakini leo hii umekuwa bosi. Unalipwa mshahara wa serikali, unapata transit nini zile wanaita imprest, ukienda kwenye masafari una hela, una nyumba mbili tatu. Kwa hiyo usitake kujifananisha wewe na hawa. Hawa nao kumbuka wewe ulivyokuwa wakati ule, ndio hawa wako hivyo.
Naam.
Lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo ile hadithi ya sahaba aliyekuja kumuuliza, kumlilia shida. Mtume akamuuliza umeoa? Akamwambia sijaoa. Akamwambia nenda katafute mke. Yule bwana na njaa yake akaenda kutafuta mke. Baadaye hali ikazidi kubana, akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana, mimi hali yangu ngumu sana, yani baada ya kuoa ndo mambo yamekuwa moto. Akamwambia ongeza wa pili. Kila alipoenda kuomba ushauri kwa Mtume aliambiwa ongeze mke, mpaka wakafika wanne. Baadaye mke wa nne alipofika nyumbani, kaona wenzake wamekaa pale na nini, akasema nye dada zangu, maisha haya tutaumia. Sasa bwana, sikiza wewe mwanamume, katafute shoka. Kwa hiyo bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa msaada wa kupata shoka. Wakaenda polini kukata kuni. Yule bwana anapangua kuni, akina mama wanabeba na kupeleka wanakwenda sokoni.
Sokoni.
Maisha yakawa mazuri kabisa, yakabadilika maisha yao, ikawa kama kampuni sasa ya kusambaza kuni. Yule bwana ndo mkurugenzi, wake zake wale ndo mameneja. Kwa hiyo hili ndio suluhu. Lakini leo hii hatuoni kama mtu akishakuwa na maisha mabovu kabisa kwamba mtu kafukuzwa kazi ndo akaongeze mke. Mara nyingi akifukuzwa kazi, na kama alikuwa na wake wawili au watatu, watatimka wote, tabaki yule yule mama watoto walioanza maisha pamoja.
Mmoja ana
Unaona? Sasa hili nalo tuangalie, je, tunafanya kwa sunna kweli au kuna vitu vingine tunavyoviangalia?
Hivi vituko atakapoenda mtu kuoa, yani ndio kwanza kijana miaka 25 kwa zama hizi anaenda kuoa mwanamke wa miaka, sikwambii awe na miaka 40 hiyo au 50,
Hata anayemzidi miaka 3.
ana miaka 30 tu au 28, yeye ana 25.
Wewe kaka una
Mimi nilishaona dada mmoja anamkataza kaka yake, anataka kuoa msichana ambaye wanafanana umri.
Ndio.
Anaambia sasa huyu na huyo, wewe si mtazeeka wote huyo. Wewe unatuleta mtoto. Lakini tunalingana umri. Haiwezekani bwana. Wanagomba kabisa. Huyu mwanamke mzee yule, mzee tunalingana umri. Kwa hiyo yani picha iliyojengeka kwenye jamii ni kwamba inaonekana mwanamke ndio halali akiwa msichana hata wa miaka 18 kuolewa na jibaba lenye miaka 60. Haina tatizo, wala hawashangai. Na zipo ndoa nyingi na hakuna anayeshangaa.
Ndio.
Lakini zipo ndoa chache ambapo watu wameoa watu waliowazidi umri, lakini hawa vijana wanaitwa majina mabaya sana, kwamba huyo amepata hela, sijui King'asti, sijui Mario, sijui nani, sijui majina mabaya mabaya wanaitwa kwa sababu kaoa mzee.
Umepata hela. Ndio.
Sasa unapowaita hawa majina mabaya, unafikiria kweli juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye akiwa na miaka 25 kaoa mzee wa miaka 40? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inabidi tuchangiane mawazo ili kupeana mwongozo katika hili.
Kwa nini kulikoni hii suna hii inawekewa inakuwa ina
Inashikiwa yani hii inashadidiwa sana, alafu sasa suna hii ya pili haishadidiwi, wakati hii ni SUNNA ya Mtume sallallahu alaihi
Naam. Au mwingine anasema anataka kama hivyo kuongeza,
wasallam.
anaye mwanamke tayari, mke mwenyewe aliyemuoa kamuoa na umri huo pengine amemzidi. Sasa anataka kuongeza, anasema sitaki mwanamke ambaye ameshaolewa. La kwanza, wapo kabisa mke
Aliyeolewa hataki, aliyezaa hataki, wakati yeye keshaoa pengine na kuacha mara kadhaa
aliyezaa hamtaki, lakini pia anasema lakini pia anasema yani asizidi miaka 20.
umri fulani, asizidi miaka fulani.
Asizidi miaka 20. Unamuuliza kwa nini, anasema atazeka, mimi bado sijazeeka.
Vitu vya ajabu kabisa.
Jamani, imefika.
Sasa akizeeka yeye ni vibaya, kwa sababu maanake nini? Yule unatafuta mbeba mizigo au unatafuta mke? Sababu mke akizeeka, hata kama hujazeeka, si mtasaidiana?
Ndiyo.
Kwani Bibi Aisha si alizeeka na Mtume sasa akiwa kijana? Waliishije? Hawakuishi kama mke na mume?
Sasa waliishi vizuri tu. Kwa hiyo hapa mtuambie nyinyi leo kinatokezea nini hivi, au ndio wakina mama na nyinyi mna
Labda kina mama nao wasema, wewe usinioe mtoto mdogo mimi wewe.
wanachangia?
Maana hiyo nayo ipo. Niliwahi kuona ugomvi wa msichana na mvulana, wanaonekana wana umri unaolingana na wanaonekana kujuana, ama waisoma pamoja au wanaishi mtaa mmoja labda. Sasa huyu msichana, yule mvulana anaonekana kama kuna mazungumzo fulani anamtaka yule msichana. Yule anamwambia, wewe sikiliza, mimi sio saizi yako, wewe mtoto mdogo tu, mimi nadili na watu wazima, watu wenye adabu zao na nini. Kwa hiyo yule mama anajipamba, lakini yule msichana umri kama miaka 20 hivi, 20, 21. Sasa na yule kijana naye ana umri kama huo huo. Sasa unaambia wewe sikiliza, mimi wewe huwezi, mimi hata wewe hivi mimi niolewe na wewe si mtoto tu. Ambia wewe na mimi si tunalingana. Wewe mtoto mwenzangu tu. Mimi wewe unatakiwa kisheria kinani bwana, inatakiwa mwanamume akuzidi bwana. Uende sijui ukadeke mbele yake. Sasa mimi nitakudekea wewe mtoto mdogo sijui na nini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pengine hadi akina mama wenyewe wanachangia.
Naam. Na kama hawachangii basi ndio watuambie hapa.
Basi akina Bikurusungu watatuambia hapa.
Watatuambia. Lakini huyu anasema naam, huyu anafunga paka kengele.
Tumsikilize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatu. Habari za studio?
Mzuri tu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Alhamdulillah.
Naitwa Mama Yusra, niko Mkanaredi stendi mpya.
Haya, karibu kutoka hapo.
Asante. Yaani hiyo mada ya kuongeza mwanamke wa pili imenikosha sana.
Sasa tumekukosha.
Kwa nini imekukosha wakati hiyo ni sunna?
Kwa nini nimekukosha kwanza?
Kwa nini imenikosha ustazi?
Aha.
Yaani wanaume, baadhi ya wanaume, hilo la ukweli, yaani wewe unaweza ukatabika naye siku nyingi, maisha magumu, lakini Mwenyezi Mungu akimwonyesha riziki tu pale ndo anajua SUNNA ya Mtume kuongeza mwanamke.
Ndio.
Lakini pale mnapotabika pale hasa Wala hajui kuongeza mke, lakini akipata riziki kidogo tu basi suna pale ndo zinaingia tele.
Labda pengine huwa mna wakati ule akisema naongeza mke, ambia tutaongezaje mke na hali mbaya hii tulionayo? Pengine huwa mnatoa hoja kama hizo.
Kwa nafsi yangu mimi nikitaka pale panapo kwa maisha magumu pale nitaongeze mke ili tusaidiane yale maisha.
Sasa labda ni nini kinafanya iwe hivyo mama?
Ndio mimi mpaka saa hizi sijapata jibu. Wanaume, baadhi ya wanaume ukitabika naye hajui kufanya suna, lakini akipata maisha kidogo tu suna ndo zinaingia tele. Maana gani?
Sasa wewe unadhani nini kifanyike ili hii tabia isiwepo?
Yaani mimi ninachoomba pale wanapowatabika maisha magumu, hapo hapo ndo wakumbuke suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasisubiri tayari ashaneemeka. Haya, asante Mama Yusra kutoka hapo Nkanaredi.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, amin. Naam, huyu ni Mama Yusra kutoka Nkanaredi, na huyu mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za hapo media?
Salama tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, unapata bahati ya kuongea na Bashiru Mchewa aka Dr. Mainya pande za Mnali Lindi hapa.
Naam, karibu kutoka Lindi bwana Mainya.
Asante. Mada zenu nazisikiza kwa vizuri.
Ndio.
Na nimpeni hongera sana kwa kutuletea changamoto, maana hiyo imeshakuwa shule kubwa sana kupitia hapo media ya Ahmadiyya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi njema.
Haya, asante. Tupunguze jumbe. Huyu anasema mada ya leo imenikumbusha kisa kilichojitokeza Kenya mwaka 1998. Kijana alimuoa mama wa miaka 64 tajiri. Mama wa kijana kusikia tu akafa. Du, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wananchi wa Kenya wote, ilikuwa magazeti yote ya wiki, habari kubwa ilikuwa hiyo.
Kwamba kijana kafanya kituko.
Hajasema ni nani huyu. Lakini huyu anasema shehe, kuoa mke aliyekuzidi umri si mnasema suna? Je, mke kuolewa na mke kuolewa na mke mdogo, mke mdogo mme mdogo vipi? By Isa Moto au Baba Salma wa Madangwa Baghdadi hapo.
Kitu ndio tunachozungumzia hapa kwamba sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vitu vyote. Alioa mke mdogo akiwa yeye ana umri mkubwa, na alioa mke mkubwa akiwa na umri mdogo.
Naam.
Na katika sunna alizozifanya sana tunaona zile za kuoa mke mkubwa wakati
yeye ana umri mdogo.
Kwa sababu alioa mara mbili wake waliomzidi umri. Sasa leo hii tunachoona ya kwamba mke akiolewa na mzee, mwanamke kijana, msichana akiolewa na mzee hakuna shida.
Naam.
Wala magazeti hayataandika hiyo habari. Na tunao watu tunawafahamu, wengine ndugu zetu, jamaa zetu. Mzee ana miaka 70 anaoa mwanamke mwenye miaka michache sana, na hakuna mtu anayeshangaa. Kawaida, wala mzee hasemi mzee bwana mzee. Mzee Mengi alikuwa na mke wake yule na miaka mingi, yeye ana miaka 80 sio amefariki yule mzee. Huyo binti yule ana miaka sio hata kama 40 anafika sio. Yule mke wake Kaylin.
Naam.
Hakuna mtu alishangaa.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mzee mmoja jirani yetu pale alianzisha shule maeneo ya kwetu kule. Anaitwa Boke Munanka. Alikuwa na miaka kama 80 hivi. Wake zake wote miaka 30 ndio mkubwa huyo. Wengine 20, wengine 25. Na hapana shida.
Naam.
Hakuna mtu anashangaa. Lakini ikitokea mama mtu mzima akaolewa na mwana msichana mvulana mdogo, ndo hapo mama huyo atanaziiwa na mvulana huyo atanaziiwa.
Naam, asante. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Haya.
Naam. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Selemani Salum Kashwada, napiga simu kutoka Mwale.
Naam, karibu kutoka hapo.
Karne hii yetu sasa hii.
Ndio.
Mvulana kama mimi mdogo na kamwendea bibi mzima ajili ya kumuoa.
Ndio.
Kwanza nitakuwa ataona kama heshima.
Ndio.
Na kwanza swala la sunna lile yeye atalijua.
Aha.
Na atapakanyika moja kwa moja mpaka kwa wazee wangu. Mtoto wenu mimi amenivunja heshima.
Kwa hiyo mzee unaogopa hiyo?
Sio kwamba tunaogopa hiyo. Hata kama nyinyi maustadhi swali mnalijua.
Ndiye.
Kwa sababu sunna za zamani zile ziliruhusu mambo namna hiyo na imefanyika. Lakini sasa hivi wewe utoke kijana uende kwa mzee kuongea baina naye kwamba unataka kumuoa. Nzima itazangatika na wewe itakuwa watakujengea hoja kwamba wewe unaheshimu.
Kwa hiyo sababu ni wao.
Sababu ni wao, kwa sababu wao wameumbwa ajili ya kuolewa na wanaume.
Ndio.
Na sunna hiyo imeanza toka kipindi hiko cha Mtume.
Ndio.
Lakini ndio hawatataka, na itakuwa kama wewe unavunja heshima tu.
Labda wewe ulishajaribu.
Mimi wala sijajaribu.
Sasa kwa nini unadhani dhani?
Mimi kuna rafiki yangu tu, jirani yangu tu amejaribu, lakini akataliwa, amekataliwa na wamevyoendea.
Angeenda mahala pengine kwa mtu mwingine mzima, labda pengine huyo alikuwa na sababu zake nyingine, kwa sababu hata wapo wazee ambao wanakwenda kuwaoa vijana, wanasema huyu babu ananiletea nani, anaenda kushtaki yule mzee vijana wake kana na nani, anataka kunioa mimi. Kwa hiyo haya yapo pande zote.
Katika kazi.
Ndio.
Unaweza ukapata sehemu nyingine hapo, kabidi unaweza ukafika hata mahakamani. Wamevunja heshima kijana wenu bwana.
Basi sana bwana.
Asante bwana.
Kwa maana na chana ni bwana.
Haya, asante. Na mpendwa msikilizaji, kabla hujapiga simu hakikisha unapunguza sauti ya redio yako. Hii inaleta usumbufu kidogo, kama umemsikia huyu imekuwa shida kidogo. Haya. Naona watu sasa wameshaamka. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Alaikum salam.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Nasa, niko Chuno.
Naam, karibu kutoka hapo Chuno.
Asante, nimeisikia mada ya hapo studio.
Ndio.
Na imenifurahisha sana.
Ndio.
Kwa sababu ndo mchezo ulioingia sasa hivi. Yaani wasichana wenye umri mdogo ndo wakiambiwa na kuolewa na baba mwenye umri mkubwa inakuwa sawa tu. Lakini atokee mwanamke anaolewa na mwanaume anaolewa na baba mkubwa, hilo ni tatizo. Alafu sasa unaonekana wewe huna adabu, huna heshima, kwa sababu hata mimi mwenyewe hilo jambo lishanitokea. Yaani unaonekana wewe huna adabu
kwa kuolewa na kwamba wewe unaolewa na msichana na mvulana mdogo.
Ehe, niolewa na mvulana mdogo kwa sababu yule anakuwa kama mimi mdogo wangu. Hawajui kwamba kuna sunna ilishatokea na Bwana Mtume. Hawajui. Na hiyo mimi naona kama ni sababu ya kutosoma dini.
Sawa sawa.
Kwa kweli tu, maana mtu hajui kama dini ilifundisha nini, atajua kama huyu mtu mnayemuoa ni sunna. Hajui.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaamua tu maneno ya ajabu kila unakopita. Umeolewa na mtoto mdogo wewe, yani mambo ya aibu, mtu unapata aibu huku mtaani.
Sasa aibu hiyo unayopata au maneno hayo unayosikia ni kutoka kwa mama wenzako au kwa wavulana?
Kwa wamama na kwa wavulana pia.
Kwa hiyo
kwa sababu unaogopa hata kupita kwenye kijenge cha wavulana kwenye bodaboda. Kaolewa na mtoto mdogo yule.
Sasa inabidi siogope hilo.
Lazima uogope kwa sababu ndio mchako unakaa nayo hii jamii yako, utafanyaje?
Labda ni nini kifanyike ili tabia hii iweze kupungua angalau au kuondoka kabisa?
Yaani mimi naomba msaada ni itokee labda na yani taasisi ambayo kusema hii tuwafundishe dini watu wajue kwamba kuna jambo, yani kitokee jambo kama hili.
Ndio.
Wamshapata elimu.
Sawa sawa.
Kwa sababu likishakuja kutokea mtu amshapata elimu, unadhani kutasemeka nini?
Sawa sawa.
Hakuna yote za kusemeka kwa sababu elimu wanayo.
Ndio.
Mimi kwa naomba hilo kwa kweli.
Haya, asante kutoka hapo Chuno, tunashukuru. Haya. Huyu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Kwa mada hii watu wengi hawafati mafundisho ya dini na hali hii imetokana na uchu wa mashehe kutaka kuoa visichana kiasi kwamba hawatoi mafundisho. Ameishia hivyo. Hajasema ni nani huyu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Chadema, niko Mnaweni.
Naam, karibu Mr. Chadema kutoka Mnaweni.
Naam, kwanza Nikujuze tu kwetu huku ukioa mke mkubwa kwanza tunasema umeoa yuzdi, yaani kitu ambacho kimetumika tunaita yuzdi.
Ndio.
Yuzdi. Inna lillahi wa
inna lillahi. Naam.
Na kuna jina lingine unaitwa wewe umeoa shoka, yaani shoka. Unaona? Yaani mke ambaye amekuzidi umri. Unaona?
Sasa
ukirudi kwenye mada, mimi ninasema uelewa tu wa dini haupo.
Ndio ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu tulio wengi hatujui maana ndoa.
Sasa.
Yaani ndoa tuna mtu fulani ameoa mke mzuri mdogo, tunafurahi, unaona?
Ndio ndio.
Ukiambiwa hivyo unafurahi, lakini hivyo inawezekana ukamuoa mke mdogo, lakini katika maisha yenu ndani hayaeleweki.
Sasa.
Unaona?
Ndio ndio.
Sasa lazima dini ilivyo.
Aya, pole sana bwana Chadema, naona alikuwa anakuja vizuri.
Anakuja moto kweli kweli.
Asante sana lakini yeye huyu anasema asalamu alaikum hapo studio. Wa alaikum salam. Asema kweli siku hizi kuna tabia ya kudharauliana sana tena kwa watu waliokuzunguka. Mimi nimekosa kuolewa kwa hii tabia ya fitina, na hii inasababishwa kutosoma dini. Ni mimi ni mie na wachuno. Haya, asante.
Kwa hiyo alitaka kuolewa na mtu aliyemzidi umri, akatiliwa fitna. Kwamba unaoaje zee lile na kadhalika.
Yaani alitaka kuolewa na mtu ambaye amemzidi umri.
Yaani alitaka kuolewa na mvulana mdogo, watu wakaenda akamfitinia.
Naam. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za kutwa?
Mzima tu, njema kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Salumu, unapatikana Mitengo.
Naam, karibu.
Ya, mimi mada nimeisikiliza vizuri.
Ndio.
Na hiyo issue hiyo, hayo mambo yapo.
Sasa.
Na kikubwa kwamba mimi hata mimi mwenyewe kilitokea kuonekana nimemuoa mke aliyonizidi umri.
Sasa.
Alafu sasa kilichokatokea kwamba sisi wenyewe kwa vile tulipendana, ikawa maisha yanakwenda tu bila wasiwasi.
Sasa.
Na ninachoshauri kwamba kama watu wanataka kuona umri huo kwamba kumzidi alio kumuoa mwanamke ambaye amekuzidi, kikubwa ni kuheshimiana, kumjua kwamba huyu mimi mume wangu na huyu mimi mke wangu.
Sasa.
Inapo kama watu wa pembeni wanaleta fitina fitina za ajabu ajabu, kuonekana wanaleta maneno ambayo hayaeleweki, yale ni kuyapotezea, kwa sababu wenyewe tutakuwa mmeshapendana bila wasiwasi yoyote yale.
Ndio. Ndio.
Maisha yanakuwa yanakwenda bila wasiwasi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi mwanamke walikuwa wananicheka, walikuwa wananicheka tena kweli kwa kweli, lakini sisi wenyewe kwa vile tulipendana, ikawa maisha yanakwenda bila wasiwasi, na nilibahatika kukaa naye miaka kama 6 hivi.
Ndio.
Sasa.
Ila kwa sababu ya mtafaruku hapa na pale katika ndoa, basi niliwahi kutengana naye, lakini tulipendana kwa tunaishi tu vizuri bila wasiwasi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupendana tu, hamna lingine.
Sasa, asante.
Hayo maneno ya watu pembeni ni kuyaacha pembeni, kama watu waongee kwa vile hawajui, hatujui dini, wewe tulio wengi hatujui dini.
Ndio.
Basi ndio inakuja inaleta shida sana, ndio tatizo ndio hilo.
Naam, sawa sawa, asante sana.
Kikubwa kuheshimiana tu wenyewe wenyewe wawili, basi mkapendana kujaliana, basi jua huyu mke wangu, huyu mimi mume wangu, basi kuheshimiana.
Naam, sawa sawa.
Na ilitokea mmoja, siku moja nilimjibu.
Ndio.
Nilikutana naye mama mmoja, na yule mama alinitokea mpaka kesho kutwa.
Ndio.
Nikamwambia mawe mama, mimi ninogea wewe mke wangu tena mkubwa kweli. Jibu aliyokanijibu hapa, wewe mtoto mdogo utanifanyia nini? Nikamwambia wewe mama sikiliza. Mimi mtoto mdogo sawa, sawa nimekuwa mtoto mdogo, lakini kwamba kama tutakuwa tunaheshimiana, ukaniheshimu mimi kama mume wako na mimi mke wangu, basi tutaishi.
Hakuna shida.
Ndio ndio.
Wala hamna shida yoyote. Kwa hiyo hapo wewe kama kweli kwa mazungumzo na wewe mama anasema mimi na siku nyingi sijaolewa kweli, kama baba mimi nakutaka kweli. Mimi nakutaka kweli. Kwa hiyo jibu akatoa, nikamuuliza swali moja, nikamuuliza hivi wewe hivi nikikuoa wewe, maanake katika ulimwengu nani ulimwenguni duniani nani wewe kwetu huku kuna adabu moja kuamkiana kwamba mwanamke wewe lazima mwanamke lazima amwamkie mumewe.
Ehe.
Nikamuuliza kwamba je, wewe utaniamkia au utakuamkia wewe?
Ehe. Akasemaje?
Alichokanijibu akaniambia, wewe mimi kwa mtii mimi na tusalimiane salama, habari za sasa hivi.
Haya, asante bwana, asante sana.
Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimiana tu, hamna lingine.
Haya, asante. Naam, naona huyo anataka namna hiyo. Anasema kuoa mke mkubwa ni sunna sawa kabisa, ila nanyi mashehe karibia wote hakuna mwenye mke aliyezidi umri. Wao wake wakubwa ni watu wenye hali ngumu ya maisha.
Mbona sisi wengine wake zetu wakubwa bwana. Wewe unajua wake zetu na wake wakubwa bwana.
Haya bwana, naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nzuri tu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, naitwa King Kulumu hapa, niko Mkukichini Tandahimba, patani kati ya Newala na Tandahimba. Ni hivi kaka? Hayo mambo yapo. Mimi niliondoka nikienda kulima ufuta sehemu moja inaitwa Hoteli Tatu.
Ndio.
Kilwa huko.
Pale mimi nilimuona binti. Yule binti kumbe yule mwanaume ambaye anakaa naye pale alimuoa yule binti.
Ndio.
Yaani mimi kama baba yangu mzazi. Basi mzee mmoja huyo mzee ana busara zake tu akatuita akatuambia, nyinyi ndugu zangu wa Makonde kutoka Newala, yani kama watani, akawa anasema kwamba yani hapa Kilwa itabidi yani mkimuona msichana mzuri, yani inabidi umpate rafiki yako alafu ndio uulize kwanza, lakini usiingie tu hivi hivi kwa sababu hii Kilwa unakuta binti mdogo yuko na mzee, sawa?
Ndio.
Na bibi ambaye ana miaka yake mingi sana, alafu yuko na kijana wa miaka 23 24. Kwa hiyo hilo taratibu kwamba akawa ametuelekeza taratibu na kusema kwamba tatizo ni dini. Kwa hiyo Kilwa dini imekubali na ipo kule, na ndio maana wenzetu wanafuata yale mambo, lakini huku kwetu inakuwa ngumu.
Kwa hiyo wale kule alhamdulillah wenzetu wale.
Kwa hiyo Kilwa wenzetu wako vizuri. Kwa hiyo hilo halina shida kwa Kilwa, ila huku kwetu
ndio shida hiyo.
Shida utasikia kwamba wewe rafiki yangu na mke hadi akakuzidi yule, sasa unafanyaje? Ndio mchangiaji hapo ametoka sasa, anasema ndio atakwamkia utakuacha.
Sawa, haya, asante.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, asante sana. Naam, namna hiyo. Muda nao ukizidi kuyoyoma nipunguze jumbe. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kikubwa zaidi ni elimu, yani tuliokuwa wengi hatuna elimu juu ya kuoa mtu. Mtu huoa kwa maslahi anayoyaona yeye tu. By Saidi Adinani, napatikana pande za Mivanga, Tandahimba. Tandahimba tunasikika?
Sio anakuambia yuko kwenye mpaka wa Newala na Tandahimba.
Na Tandahimba. Haya, alhamdulillah. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam Shembanga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tatizo wanawake wa sasa wanaangalia ukiwa tajiri utakaa na mke yeyote unayemtaka. Mimi Saidi Rashid Chunduri wa Njonjo, bila shaka Lindi. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi nilimuoa mke mkubwa, maneno niliyokuwa nikiambiwa si mazuri, ila nilikomaa nikazaa naye watoto watatu. Haya, asante. Huyu anasema mada iliyo mezani ni nzuri kuhusu suna ya kuoa mke aliye na umri mkubwa. Kwa huku kwetu kicheko. Kicheko tu kila kona, hasa mkoa wetu wa Mtwara huu ndio tunaongoza kuchekana. Kumbe hatujui kama ndio suna. Ya namna gani hii jamani, namna gani? Anasema kumbe hatujui kama ndio suna za bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushauri wangu tubadilike Waislamu. Huyu ni Mr. Lilolo wa Makue ya kwanza Newala huko. Haya. Huyu anasema naitwa Muhibu nikiwa Msimbati, ukioa mke mkubwa watu watasema tu. Haya. Huyu anasema shehe, wape elimu wajue, maana wanapenda kutia fitina bila ya kujua dini inafundisha nini, maana na kwetu wapo. Naitwa Mama Mariamu, napatikana na Ndope. Akiwa anasema hivyo. Huyu anasemaje? Anasema shehe, mimi bora nisioe maana kila pande lawama. Haya, huyu anaogopa lawama yeye. Huyu anasema mimi
ogopa lawama za Mwenyezi Mungu bwana. Lawama za watu hazishi.
Shehe, Shamri anasemaje? Anasema
Usiogope lawama wa kupazo wanadamu, wewe ogopa lawama za Mola wako dawamu.
Haya, huyu anasema mimi leo sina la kusema, ila nasikiliza, ingawa mada imenigusa na waachia wenzangu bikuhusumu wa utende.
Mada imemgusa. Sasa anatuambia imemgusaje gusaje?
Hatuelewi imemgusaje hapa. Anasema jamani, hizi zingine hizi. Anasema kwa kweli ukioa jimama labda asiwe na pesa, watu watatoa kashfa kidogo, lakini akiwa tajiri na awe na watoto wakubwa, jiandae kutekwa na watu wasiojulikana.
Ala, inafikia hapo?
Naona. Lakini anasema mimi nikiwa na umri mdogo nilikuwa na watokea sijui majimama wakubwa, lakini kwa kuwa ni jambo la aibu ilikuwa ni kukutana kwa siri usiku kama wauza madawa ya kulevya. Bora sasa watu wajue majimama nao wafaidi watoto. Huyu anasema she, mimi nimemchumbia binti wa miaka 19, mimi nina miaka 24, familia ya mke hawataki, kisa mimi mkubwa. Huyu
Waweza miaka 20. Mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo wanataka huyo binti yao aolewe na mtoto wa miaka 18.
Inawezekana. Si wote wawe umri sawa. Haya, huyu anasema yani kwamba mume na mke mnaweza kukubaliana wafunga ndoa, lakini mwanaume anaweza akaghairi kutokana na vishawishi vya watu kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha ya dini. Amina Manzi from Mdenga. Haya, asante. Huyu anasema shehe, kuwa mwanamke mkubwa ni vizuri sana maana wanawake watoto wanasumbua sana shehe. Naitwa Selemani kutoka Muungano huko, akiwa ametuandikia hivyo. Huyu anasemaje? Yeye anasema asalamu alaikum hapo studio. Wa alaikum salam. Siku hizi ukioa mke mkubwa utapata shida sana, wake sasa hawana dini. Naitwa Rashid Mtimbe Madangwa hapo. Haya, asante kwa ujumbe wako huo. Na mpendwa msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni mafundisho mubashara, mada inayohusiana na kulikoni. Jamani, suna hii imepelekwa upande mmoja, bali pia imepelekwa kichwa juu miguu chini, naweza kusema
upande mmoja, kichwa chini miguu juu.
Hapa tumepata maoni ya wadau mbalimbali. Wengine wanasema wanaosababisha ni hawa,
kila mtu anamtaja wake.
Lakini pia wengine wametoa ushauri kwamba kifanyike hiki na hiki na hiki, wengi wakisema shida ni
elimu ya dini, watu hawafahamu.
Naam. Haya, tukiendelea na jumbe zetu, huyu anasema ukitaka kuishi vizuri kwenye ndoa, mume asiwe na pesa, akiwa na pesa majanga haya. Naona huyu yeye ameamua
Huyo katoa ya moyoni.
Ya moyoni. Haya, huyu anasema ustadhi, mimi nauliza, mfano msichana mdogo akiolewa na mzee, watu wanasema ameolewa na baba au babu, hiyo inakuwaje she? By Salma Shamsa, Maimuna Hadija, Vulu Mtwara, Raha Leo, jirani na Ahmadia.
Hao ndio wale tunaosema kwamba hawajitambui, kwa sababu ndoa haina umri. Ndio maana tunaweka hii mada hapa, kwa sababu huku kwa wanaume kuoa wadogo mara nyingi ndio inafanyika na tunaona haina shida. Lakini kwa wanawake, kwa wanawake wakubwa kuolewa na watoto mara nyingi katika jamii zetu, ingawa si kwamba wapo kweli wanaume waliooa wazee, lakini mara nyingi kunakuwa na mshangao, kama yule bwana aliyotupa mfano wa Kenya kwamba yule mama alikuwa na miaka sijui 60 akaolewa na kijana kila mpaka mama wa mtoto aliposikia akafa kwa pressure, kwa hofu.
Magazeti
Kwa hiyo
na magazeti yote yakawa yameripoti. Ni hivyo. Huyu anasema hata wanaume pia hatuna dini, sio wake tu, mimi nakataa hilo. Huyu ni Ahmad Jaisi. Huyu balozi wa kujitegemea anasema wa Ahmadiyya FM Majaliwa Majaliwa wa Mtumbi ya Lindi, maono yangu ni kwamba maoni itakuwa ni kwamba elimu inachangia, basi inaonekana kuwa kipato ni chanzo cha kufuata sunna ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Pili, maisha magumu ni chanzo cha kukwepa sunna ya kuoa mke ambaye amekuzidi umri, maana unakuta familia ambayo itakuwa kikwazo. Elimu ya dini huzaa imani. Anasema hivyo balozi wa kujitegemea.
Ametoa nasaha
Huyu anasema shehe, sisi tunajua ibada ipo kwenye ndoa tu, ndio maana malumbano hayaishi. Huyu Isa Moto au Baba Salma wa Madangwa Baghdadi hapo. Huyu anasema Mustafa hapa, wengi wa Waislamu tumefundisha kuwa haya. Huyu anasemaje? Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni kutokuwa na elimu ya dini ya Kiislamu tu ndio tatizo kubwa. Baba Rukaiya Mkwiti chini, mdao mpya wa Ahmadiyya FM. Haya, asante. Huyu anasema na pia maimamu wanatuhangaisha sisi maamuma, maana mashehe wengi ndio wanaongoza kuoa watoto wadogo. Sisi sijui tutapata wapi elimu ya hiyo sunna. Mubadilike mashehe. Hajasema ni nani huyu jamani. Haya basi, anasema nisome haya. Anasema mada hii watu wengi hawafuati mafundisho. Anasema kwa mada hii watu wengi hawafuati mafundisho ya dini, na hali hii imetokana na uchu wa mashehe kutaka kuoa visichana kiasi kwamba hawatoi mafundisho halisi wasije wakakosa visichana. Huyu ni Yusuf Abdallah Mwamba akiwa Magomeni.
Bwana, inabidi huyu bwana atake radhi mashekhe. Anasema hawatoi mafundisho sahihi kwa sababu ya kutaka visichana.
mafundisho sahihi,
Kwani waliotufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija si hawa mashekhe?
Naam.
Wanaotufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainabu binti Zamaa si hawa mashekhe?
Naam.
Shekhe Mwamba bwana, mashekhe wanatakiwa wape adabu yao bwana.
Haya. Huyu anasema hongera sana Radio Ahmadiyya kwa matangazo mubashara. Mshamu Jangala Wanamela Msanga Mkuu. Haya, asante. Huyu anasema shehe, natafuta mke mkubwa mimi ni muoe, maana atanifunza mengi nisiyoyajua. Ni mimi Kasimu Chidoli, ninapatikana na Lingu. Haya, wewe fanya tizo.
Na hiyo ndio njia nzuri hiyo.
Huyu anasema tatizo wanawake ana ubaguzi. By Saidi wa Mkana Redi. Ana ubaguzi vipi? Sijajua.
Wa rangi, wa kabila au wa nini?
Huyu anasema kwa wanawake wa sasa ni heri wewe mke mkubwa utatulia, ila hawa watoto ni pasua vichwa tu, utalia kila siku. Mke mkubwa ameshamaliza kucheza, kwa hiyo hana tamaa. Hajasema ni nani huyu.
Ameshamaliza kucheza.
Huyu anasema tatizo ukimuoa mwanamke mkubwa anamiliki sana mwanaume, ndio maana hatufanyi hivyo. Ni mimi Ahmad Chipita wa Likunya Lindi.
Mbona Bibi Aisha Bibi Khadija hajamiliki Mtume sasa, na wapo watu wameoa wazee na wanaheshimiwa tu. Huyu bwana anaonekana hajiamini huyu bwana.
Ni kweli. Huyu anasema akiwa mke mkubwa anasema umemuoa mama yako. Haya, huyu anasema asalamu alaykum hapo studio. Wa alaykum salam. Mada iliyopo ni muhimu sana. Ushauri wangu mngetafuta kipindi mkatoa mafundisho juu ya mada iliyopo mezani siku ya leo. By Adinani, napatikana Mevanga.
Basi inshallah.
Haya. Huyu anasema tatizo ukimuoa mwanamke mkubwa anamiliki sana mwanaume. Haya, naona amejirudia. Huyu anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. By Shamsa Nasoro Mkupa wa Raha Leo. Hajasema nini nilicho, naona hajatuandikia, amesalimia tu Huyu anasema mwanamke mkubwa mimi naogopa atanitawala, simtaki.
hai.
Ahmad Juma, Lindi Mvuleni.
Hiyo ni dalili ya kutojiamini.
Haya.
Na kimwanaume wa Kiislamu atakiwi awe na hali hiyo ya kutojiamini.
Lindi Mvuleni unapapata mwalimu kwanza?
Lindi Mvuleni au kwa tunapapata.
Ndio mitaa yako nini?
Hapana, ni si njiani. Kama unakuja Mtwara lazima upite Lindi. Kwa hiyo ukipita Lindi maana unaipita Lindi yote.
Haya, asante. Huyu anasema Mwalimu Banga, huku kwetu bora uwe mwizi kuliko kuoa mke mkubwa, utakoma. Yaani baada ya ndoa tu kupita utaona watu wanakuja kumcheki mke yupoje, ko au
Mke wa mtu mnakuja kumkagua ili weje?
Ko au nembe. Naitwa Mr. Chadema, nipo Mnawene. Da bwana Chadema, una wakati mwingine natupa nani? Huyu anasema shehe, wadogo wana karaha, wakubwa hawana karaha. Mie Hassan Mgumu, pande za Kisutu. Anasema hivyo. Huyu anasemaje? Asalamu alaikum hapo studio. Wa alaikum salam. Mimi nilioa mwanamke mkubwa, lakini nilijua kwa maneno ya watu, kumbe ndio sunna ya bwana wetu. Anasema hivyo. Huyu anasema mwanamke mdogo akiolewa na babu kama wengi sio penzi, kuna kuwa na mume wake halisi ambaye ni mali, na atapata tabu katika maridhawa haja zao na kuingia katika usaliti wa ndoa.
Ala, hiyo nayo inatokea. Inatokea, tunaiona hii.
Huyu anasema Mwalimu Banga, huku kwetu haya hii tayari namna gani? Hiyo ikiwa ni dakika ya 48. Mpendwa msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni mafundisho mubashara. Mada iliyopo leo kama ambavyo wametoa hawa maoni, tutakuja kuiangalia na sisi kwa upande wetu, lakini leo tunataka maoni yako tujue, tunakusanya yote haya
ili tuweze kuyafanyia kazi,
tuweze kuyafanyia kazi. Kumbe shida ni hii na hii, kwa hiyo tunaenda hapa na pale. Haya, Juma Khalid anasema niko Mji Mwema, mke mkubwa ukweli anakuwa na hekima, hasa akiwa alisota sana. Wenyewe kumbe wanajua.
Wanajua.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mwanachuru kutoka Chuno.
Naam, karibu kutoka hapo Chuno.
Asante baba.
Naam.
Nauliza hivi. Mimi ujana wangu nilimpata mwanamume Mkristo.
Ndio.
Akanambia nitasumbua kuingia Uislamu. Na nikamkubalia akaingia Uislamu. Wale pale watu wanageuza sema huyo sio mmeo tena, itakuwa huyo ndugu yako. Kweli?
Haya bwana, tumekupata.
Anasema kwamba amemsilimisha mtu
alipata mume
sio ambaye sio Muislamu. Alafu baadaye akamsilimisha. Sasa aambiwaje ndugu yake? Kwa ndugu ndio mume ni ndugu yako, lakini udugu wenu ni ule, ni ile ndoa. Udugu wenu ni mume na mke.
Na
lakini sio maana yake hiyo ni maharimu yako, hapana. Hawakuwa sawa, au walimletea mambo ya kimila.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona huyu ni mwingine. Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na mwanajumuiya pekee wa Madangwa.
Ndio.
Naam.
Bwana Ahmad Jaisi.
Bwana Ahmad Jaisi kwenye line.
Naam, karibu. Dakika mbili tu.
Asante sana, nitakimbia sana kuchangia mada ya kwamba wanawake wadogo au kwa lugha nyingine wanawake wabichi pia wanasumbua zaidi kuliko hata wenye utu uzima. Kwa sababu wao bado wana maisha vizuri.
Ndio.
Lakini wakubwa wanakuwa tayari wamefikia mahala pa kujijengea mazingira kwa maisha vitu vyao.
Naam.
Kwa hiyo mimi siungani sana na hao wanaosema kwamba wetu wakubwa wanasumbua kuliko wadogo.
Ndio.
Maana wadogo wanadeka sana, maana anajua huyo bichi wake ndio sumu kwake.
Ala.
Kwa hiyo kama hiyo.
Naam, asante. Haya, naam. Muda unakwenda kutukimbia, si rafiki. Tumalize na jumbe. Huyu anasema haya, huyu anauliza namna gani? Huyu anasema She, ukioa mwanamke aliyekuzidi wanasema unalelewa, wanakatishana tamaa. Mie Hassan Mgumu. Aya, asante, hiyo pia ipo kweli. Huyu anasema du, kumbe sisi wengine ilikuwa hatujui, kumbe kuoa mwanamke mkubwa kuna faida yake. Nitajitahidi nifanye hivyo. Wa kuitwa Baba Alhaji Walikunya Lindi. Haya, asante. Fanye hivyo bana. Huyu anasema tatizo wanawake wakubwa wana matatizo ya dharau kaka. Ona kama wewe ni mtoto uso na busara. Ukimuuliza hawezi kukujibu kwa busara. Baisaidi Mtimbwi wa Nkanaredi huyo. Anasema she, mimi nilioa mwanamke mkubwa kwa kufuata maagizo ya Mtume. Basi ulifanya jema na hongera.
Vizuri, hongera sana. Nasema mashallah.
Na Allah akubariki pia. Basi mpendwa msikilizaji, sisi hatuna la ziada, tukutakie tu kila la kheri na tukutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa studio. Kwa niaba ya mwenzangu, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.